Fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi. Tunaendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Uhuru, lenyewe kwa upande wake limebeba habari kubwa inayosema ni tsunami. Dr. Magufuli asema ushindi ni mkubwa, Watanzania kote wamehakikishia ushindi, asisitiza kuwainua kiuchumi, aonya mafisadi wasipewe kura, wataliangamiza taifa. Umati wafurika azuru kaburi la babu bibi yake. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema ana uhakika wa kupata ushindi wa tsunami katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kufuatia kukubalika kwake na wananchi katika mikoa aliyopita kufanya kampeni. Habari nyingine katika gazeti hili inasema mabilioni ya Mbowe yaivuruga Chadema. Viongozi wahoji kwa nini achukue fedha za chama, wahofia chama kusambaratika baada ya uchaguzi. Tukiangalia gazeti la Majira kwa upande wake, habari yake kubwa inasema UKAWA wa mshtaki Kikwete UNICC. Habari hii inaeleza kwamba vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA jana vimewasilisha barua ya kumshtaki Rais Jakaya Kikwete katika Umoja wa Mataifa UN, Jumuiya ya Madola, Umoja wa Afrika na Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC, wakipinga kauli zake walizodai zimewatisha wananchi na kuashiria uvunjifu wa amani. Habari nyingine inasema sitaki mchezo, asema Magufuli. Mgombea urais kupitia chama cha CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali yake itawashughulikia mafisadi wanaotumia rasilimali za nchi kujinufaisha na kuongeza kuwa wapinzani hawawezi kuleta mabadiliko kwa kuzungusha mikono kama ilivyo kwa matairi ya gari au baisikeli. Gazeti la Raia Tanzania habari kubwa inasema NEC tupo tayari, vifaa vya uchaguzi vimefika kila kona, Dar, Zanzibar, Pwani kusambazwa leo, Lubuva ashangaa UKAWA na mita 200, Sheikh Waislamu msiwe chanzo cha vurugu. Habari nyingine anasema Nyerere hakuwahi kumkubali Lowassa, anayoyafanya leo Kingunge yangemchefua Mwalimu. Chadema, CCM, Moshi vurugu tupu. Magufuli kuwalinda albino. Mgombea urais kupitia chama cha CCM amekemea vikali mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino na kuahidi kuwa serikali yake itawalinda. Gazeti la Nipashe, Lowassa amvaa Mwakyembe, Magufuli akomaa kanda ya Ziwa. Mgombea urais kupitia Chadema Edward Lowassa amemvaa Dr. Harrison Mwakyembe kwa kuwataka wananchi wa jimbo la Kyela wasithubutu kumchagua. Habari nyingine, hivi ndivyo mtakavyopiga kura, kukiwa na maelekezo katika gazeti hili ikionyesha makadirio ya wapiga kura na maelekezo ya namna ya kupiga kura. Home Shopping Center ya filisika ghafla. Na katika gazeti la Mtanzania, Lowassa Magufuli warusha makombora. Na Home Shopping Center yafunga biashara zake, tume ya uchaguzi yajikanganya, kesi ya mita 200 za uchaguzi mkuu kuanza leo. Chadema ya mshtaki Kikwete UN. Na katika gazeti la Jambo Leo, Magufuli mabadiliko si kuzungusha mikono, asema mabadiliko ya kweli yataletwa na yeye, waliokuwa wasaidizi wa marais wa msononesha. Amesema mabadiliko kwa Watanzania hayatapatikana kwa kuzungusha mikono, bali ni kwa mikakati ya kweli na mwenye uwezo huo ni yeye. UKAWA wasitisha kampeni. Katika gazeti la Tanzania Daima, sikilizeni, Lowassa asema anahitaji kura milioni 14 awe rais. UKAWA watangaza mapumziko mazishi ya makaidi. Habari nyingine, serikali yaficha meli kuzama na vita ya bendera UKAWA CCM. Usambazaji wa vifaa wakamilika NEC. Na tukiangalia gazeti la Jamhuri, Kivumbi, Dr. Dau aweka Aweka historia NSSF. Barabara ya Handaki Feri Kigamboni kujengwa, jengo ghorofa 35 la jengwa kukamilika 2018. Dar es Salaam Chalinze kujengwa njia 8, Apollo inajengwa Dar, safari za India kukoma. Tukiangalia gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein ahutubia Dimani na kusema Satellite City kujengwa Fumba kuwa eneo la mfano uwekezaji Zanzibar, kujengwa viwanda vidogo vidogo na vya kati kuwa mji wa kuzalisha ajira kwa vijana. Chauma kufuta ushuru vifaa vya ujenzi. Makaidi kuzikwa leo, uchaguzi kufanyika kwa uhuru, haki na amani. Katika gazeti la Habari Leo, tume yatoa mwongozo wa upigaji kura. Magufuli, nendeni vituoni kifua mbele, awataka wanawake wazee kutotishika kumchagua siku ya Jumapili. Miaka 10 inatosha kwa uraisi, asema Kikwete. Na tukiangalia gazeti la The Guardian kwa upande wake limebeba habari kubwa, anasema UKAWA yaiandikia Umoja wa Mataifa dhidi ya onyo la Rais Jakaya Kikwete kwa wapiga kura. Kesi kuhusu wapiga kura kuondoka katika vituo vya kupigia kura baada ya kupiga kura kusikilizwa leo. CCM Chadema kutohudhuria mdahalo wa uchaguzi hawakuwatendea haki wapiga kura wao. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lenyewe lina habari kubwa, anasema mabondia da mkoa wa Pwani kurejea mpambano. Sunderland yasherehekea kituo kipya cha michezo da cha JMK. Maguri aongoza kwa magoli. Na katika gazeti la Habari Leo, Taifa Stars kuiendea Algeria ng'ambo, Azam yaenda kujaribu bahati kwa Ndanda. Gazeti la Zanzibar Leo, Bin Zubeir avutwa TFF, ateuliwa kamati ya uhamasishaji Taifa Stars. Mgombea asimamisha mechi kuomba kura. Orlando yainyanyasa Al Ahly kwao. Kamati ZFA yasaka mwafaka Pemba. Gazeti la Jamhuri, Dr. Dau, Tanzania itacheza kombe la dunia mwaka 2026. Gazeti la Tanzania Daima, ligi kuu ya pisha uchaguzi Oktoba 25. Kamati ya Stars yaanika mikakati kuiua Algeria. Kocha Mbeya City amtetea Boban. Gazeti la Jambo Leo, Simba yajifua chini ya ulinzi. Arsenal yaikokia bunduki Bayern leo Ulaya. Watanzania waombwa kuisapoti Taifa Stars. Gazeti la Mtanzania, Simba ya kwepa hujuma Mbeya na mambo magumu ligi kuu. Kocha Azam aipania Ndanda. Diamond Platnumz bila Kiingereza huwezi kuwa wa kimataifa. Niyonzima arejea kuongeza makali Yanga. Gazeti la Nipashe, Yanga ya ng'ara kila kona VPL. Mpaka sasa wachezaji watatu wameonyeshwa kadi nyekundu huku penalti 8 zikitolewa na kuzaa mabao 4 wakati ligi ikigota raundi ya 7.